Na mamlaka. Hakuna mtu asiye na ufahamu akawa na mamlaka, ila mwenye ufahamu huwa na mamlaka kwa sababu ya ufahamu ulio nao. Wewe ni nani kwenye hiyo taasisi? Wewe ni nani kwenye hiyo position? Wewe ni nani kwenye ufalme? Wewe ni nani kwenye fedha? Wewe ni nani kwenye uchumi? Nimebeba kusudi. Aliyeniharibu ni nani? Ni kwa sababu sikulijua kusudi. Nao ninalijua kusudi. Mimi ni nani kwenye ufalme? Nitaenda kwenye position nimwambie Mungu, nimejua mimi ni nani. Ni prophet, ni nabii wa Mungu. Na neno la kinabii linasema hapana mtu yoyote atakayeinuka kinyume changu akafanikiwa. Walionifunga, walioniharibu, walionitesa, walionikusudia, walioniinukia, neno linasemaje? Amen. Sasa kitu ambacho nakufundisha ni kibaya kweli, ila ni kizuri kwako. Ni kibaya kwa adui zako, ila ni kizuri kwako. Kuwa na mamlaka ya kiroho kwenye position. Kuwa na mamlaka ya kiroho sawa sawa na majira ulio nayo. Oh, naongea mambo magumu. Kuwa na mamlaka kwenye position ulio nayo. Kuwa na mamlaka kwenye majira uliopo. Kuyawini, kuyakamata majira. You need the power of spirit. Nanielewa? Nanielewa? Nguvu ya kiroho ndio itakusababisha uyawini au uyapoteze. Kwa hiyo kuna nguvu mbili za kiroho huwa zinatembea pamoja. Ya kupoteza itokayo gizani, ya kufanikiwa itokayo nuruni. Unapoomba huwa unajua tuna fight watu wenye mamlaka wawili. Unaposema ninaingia kwenye ulimwengu wa roho kuomba, kuna yeye asiyetaka ufanikiwe, yuko rohoni pia. Kuna yeye anayekuharibu, yuko rohoni pia. Majira unaomba usiku na yeye anatamka ya kwake. Kipindi wewe unaomba usiku, yeye aliomba, alinena usiku pia. Ndio. Mkono wako sema, Yesu nisaidie. Nipe neema ambayo haijawa kwangu iwe kwangu kama ulivyonena juu ya maisha yangu, katika jina la Yesu. Iwe kwangu hii baraka, iwe kwangu haya mafanikio yawe kwangu, haya majira mazuri yawe kwangu, katika jina la Yesu aliye hai. Sasa nitolee hiyo miruzi basi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Mwanzo Mungu ananifundisha sura ile ya kwanza. Amen. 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 Sema amen. Mstari wa 28. Kianza Mwanzo kuanzia mstari wa 3, Mwanzo 1, kwa muda wako utasoma na kugongea pointi moja, mambo ambayo hayakuwepo bado, ila aliamuru yakawa. Dunia ilikuwa ukiwa tena utupu, hapakuwa na mche, hapakuwa na jua, hapakuwa na nyota, hapakuwa na chochote. Dunia ilikuwa ukiwa. Hivyo unajua ukiwa, hakuna kilicho kiumbe hai wala mche ulioota haukuwepo. Akasema ikawa. Kuna mambo inabidi useme kwa sababu adui alikusemea. Ili aondoke kwako inabidi useme. Ili aondoke kwako inabidi useme. Na kusema kwa namna gani? Kinabii, sio maombo na maombolezo. Kuna waombao na maombolezo, alafu kuna matamko ya kinabii. Matamko ya kinabii yana pumzi hai ya Mungu. Mungu alisema, hakuomba. Kuna maeneo ya kiroho, kuna vitu vikubwa hatuhitaji kuomba, tunasema kwa Walisema na bado wanasema, maneno yao ni machache ila yana nguvu za roho kwa sababu ya imani walionayo na madhabahu ya miungu halisi. Wakimaliza wanatoa na sadaka. Kitabu cha Mwanzo ule mstari wa 3, soma mahali hapo. Keep it up so much church. Nisaidie.
Biblia inasema, Mungu akasema, iwe nuru.
Ndio. Mungu akasema. Hebu sema Mungu akasema. Sema mimi nitasema. Maana mimi ni sura na mfano wa Mungu. Maana mimi ni Mungu mdogo duniani.
Mungu mdogo duniani.
Maana Mungu akufanye kuwa Mungu wewe kwa adui yako, sema amen. Mungu akufanye kuwa Mungu kwa adui yako, sema amen. Awe mtawala akufanye kuwa Mungu kwako. Maana ndivyo Musa Mungu alimtengeneza, akamwambia nenda kwa mfalme, nenda kwa Farao, nenda kwa Farao ukawe kama Mungu kwake. Peleka ishara, kaseme na Farao, akumwambia kaombe kutoka kwenye vifungo. Mungu akumwambia kaombe kwa Farao, kaseme na Farao, kaseme na Farao, umwambie hivi, Mungu amenituma kuwatoa wana wa Israeli. Akikataa, wema wote nimepitisha mbele yako, nitasema na